Kuanzia nilianza Jumatatu kwenye shule fulani, kuna mkurugenzi mmoja huwa ananihusisha kwenye shule yake na kuwa na kipindi cha dakika 45 kila siku, ila ni kwenye matukio wanapokaribia kufanya mitihani na wanapokaribia kufunga na wanapofungua shule. Yule mama alishanichagua kwenye shule zake zote. Kwa hiyo nilianza kwake Jumatatu, nimemaliza Ijumaa, na tumetembea nao vizuri na wakanielewa na tunaendelea. Kwa hiyo havikurupukiwi. Wakati ninawaza kwa habari ya Bunju, usiku wa saa 4 ndio nasikia Mungu ananisemesha kitu cha namna hii ambacho ndo nataka tukiongelee leo. Ananisemesha, asiye haki anatambulikaje? Unaona hiki kitu, asiye haki anatambulikaje? Nikaanza kujiuliza, asiye haki anatambulikaje? Nikaona naelekezwa kwenye maandiko, asiye haki ni mtu wa namna gani? Nikamshukuru Mungu na nikaona jasho lililokuwa linanitoka kwa ajili ya kufikiria likaanza kukauka. Ujue Mungu akikusemesha cha kwenda nacho, akikupa cha kwenda nacho, ile stress inaisha, unaenda kifua mbele. Namshukuru Mungu yule mama aliponihusisha kwenye shule yake, maana nilipigiwa Jumapili usiku na mwalimu kwamba mama ametaka uanze kesho semina na maombi ya wiki nzima mpaka Ijumaa. Nilianza kutetemeka, nikaona Mungu ananiletea gazeti limlorongo. Nikitoka kuongea leo hiki, maana mara ya kwanza tuliongea kitu kinachosema fanya uchunguzi ujue chanzo cha tatizo. Hicho ndicho tulichoongelea siku ya kwanza, na tukatembea navyo, tukajifunza na masuala ya usafi, tukajifunza na jinsi watu wanavyoharibikiwa kwenye biashara sababu ya uchafu. Unauza vitumbua, mtu unavishikashika na mikono, mtu anakupa hela unachomeka kwenye kaptura ya ndani, watu wakiangalia hiyo kaptura huko ndani haitamaniki. Akitoka we mwingine anauza vitu vya kuliwa na kama si ninachungulia hapa, tumeviangalia, unashangaa mtu ameharibu biashara yake mwenyewe, halafu anakimbilia kwa wachungaji wa muombee. Kaa utulie, ufanye uchunguzi. Sio kila kitu cha kuomba. Vitu vingine ni kukaa. Biblia inasema unapofanikiwa ufurahi na unapokosa ufikiri. Sio kukurupuka tu kwamba mbele za Mungu, jamani, Mungu atapokea vingapi? Atapokea vingapi? Malalamiko ya kila siku. Wewe kwa nini usichunguze? Hezekia aliambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako. Kuna vitu vingine Mungu hasemi kwamba omba, anasema tengeneza. Kwa hiyo masuala ya kukaa na kufikiri ni ya msingi sana kuliko kitu kingine chochote. Mungu ananisemesha kwamba asiye haki anatambulikaje? Asiye haki anatambulikaje? Nikapewa kwenye Zaburi. Tunasoma Zaburi ile 37 mstari wa 21. Zaburi 37 mstari wa 21.
Maandiko ya Mungu yanasema asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili hukirimu.
Amen. Asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili hukirimu. Sasa ni mambo haya tu, unaweza ukakuta anatuchukulia dakika 45 haya mawili.
Mawili tu. Kuna sehemu nilipewa kuhubiri, nikafundisha dakika 2, nikarudi kukaa. Amemaliza? Au atarudi tena? Sikurudi ngo, nikarudi kukaa. Na ibada ikaishia hapo. Kwa hiyo kama nilisimama saa 5 kamili na dakika 3 nilikuwa nimemaliza. Wakabaki wanashangaa. Unajua mambo ya Mungu ni mengi. Ukisoma kwenye Biblia wala huhangaiki. Mimi huwa nawashangaa wanaosema unamuona yule. Yaani mkikutana maeneo mengine, yaani unamshangaa kabisa. Hasalimii tena, anajikausha kama hajakuona. Sasa mimi mtu wa namna hii namwangalia. Nikirudi kwenye Biblia, kuna mahali Yesu alituma wanafunzi wake anasema, usibebe mkoba, usibebe hela, usibebe chochote, na hata njiani ukikutana na mtu usisalimiane naye. Sasa jifikirie kama kuna wapendwa walikuwa wanakutana nao, wanasema ndugu yangu habari ya saa hizi, anapita kimya tu ameunyuti. Sasa hizi mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wameshaelekezwa wasisalimie. Sasa wewe unawezaje kumlalamikia mwenzio kwamba hajakusalimia au amejifanya kama hajakuona? Unajua ameelekezwa nini? Mtu aliyeokoka na milorongo mingi, sio wa kusema sema tu. Kwa hata mimi usije ukashangaa, kweli naweza tukakutana nisikufahamu, kujitambulisha ni vizuri. Lakini ukiona nimekukaushia, we barikiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa neno linasema asiye haki hukopa wala halipi. Asiye haki. Maana yake kwa maana nyingine, kigezo cha kumtambua mtu kwamba hata kama Bwana asifiwe ni nyingi, kigezo cha kumtambua kwamba huyu mtu ameokoka, huyu mtu ni mwenye haki mbele za Mungu, ni kutetemekea deni la watu. Kutetemekea. Tena hakuna kinachonikasirisha kama mimi nikiona Bwana sifiwe, mwenye Bwana sifiwe kwa sana, halafu atetemekee madeni ya watu. Sehemu moja huko mkoani, dada moja analalamika, anasema yani amekuja tu na wengine na wengine, akatoa akaagiza tupakua kila mtu sahani yake, wamemaliza kula na subiri kama watanipa hela, wameondoka. Unasemaje? Tena naye hubiri kabisa na nena na kwaruka na anawafanya na wengine wanene. Ndio amefanya hivi. Kwani yeye hili andiko hajali? Ujue Biblia ni kubwa, mwingine kamstari hapo anaweza kawa hajakapitia. Sasa anafanya vituko vituko kwa sababu hajaona. Nikasema nenda umdai, ni hela yako. Na akawabananisha mpaka wakampa. Wewe unachukua vitu, unanunua sahani 10, sahani 5 kwa mama ntilie, halafu umlipi. Kesho za kupika kesho atavitoa wapi? Sikuferishana huko. Tunaferishana hasa kwa sisi wa FPC wa Swedish walishatuharibu sana. Hata choo cha kanisa mnajadili mnunue tofali 200 mkijenga, na sasa acheni hiyo nitajenga mwenyewe. Mtoto ukimpenda sana unamharibu. Sasa kuanzia wale wakubwa wetu na sisi wenyewe wadogo wadogo, wote tumejifunza kuwezeshwa wezeshwa tu. Ndio maana tumekuwa kama matapeli. Unakuta mtu unapenda tu ule vya watu vya bure, halafu wewe vya kwako haviguswi. Sasa tumeshajichukulia mazoea. Hata unapokwenda kula kwa mtu unakula unasema mpendwa nakuletea baadaye, ili mradi mnasali wote, mpendwa baadaye. Inafika hatua mpendwa ukimuona kwenye biashara zako anakuja, roho inaanza kwa kwamba Mungu wangu amekuja. Badala ya ufurahi kwamba mpendwa mwenzangu amekuja kuniungisha, unasema Mungu wangu amekuja. Kuna mtumishi mmoja alikuja kwangu anasema, mtumishi aka tu toa tu. Nikasema pana, huu ni wakati wa kukusanya, sio wa kutawanya. Yaani kuna mtu anakulazimisha utawanye wakati wa kukusanya. Wakati Biblia inasema kwamba ni majira, kuna majira ya kukusanya.
Sasa majira ya kukusanya mtu asikuingilie. Maana tunabanwa kwenye maandiko kwamba imeandikwa toa ubarikiwe, imeandikwa ufanye hiki. Umenikuta hapa niko nakusanya, wakati bado wa kutawanya, na nikitawanya nitasubiri wakati mwingine wa kupokea. Vinabadilika badilika. Sasa mtu anakuja na kubana kwenye andiko moja, na Biblia inasema msiwe wajinga kupita kiasi. Kwa nini ufe kabla ya muda wako? Mtu asiye haki hukopa wala halipi. Hukopa wala halipi. Wapentekoste tuliookoka tusikubali kuwa na vimadeni vidogo vidogo, maana najua hatudaiwi nyingi nyingi. Hata mimi kilishawahi kunikuta, nikapita kwenye mazingira magumu, nikalala njaa, washirika sina, mshirika ni mke wangu na mtoto wangu, na hata wale nilionao wanategemea mimi mwenyewe niwawezeshe. Sikiliza nikwambie, mimi ugali wa maembe, mboga ya maembe yaliyopikwa, nimeanza kula kwa mshirika. Kwa kweli mshirika asiyeficha maisha yake kwa mchungaji, mimi nampenda sana. Unaona mchungaji amekuja na ficheni, ficheni, mchungaji amekuja. Amna, weka wazi ili nipate namna ya kukuombea. Nilikuwa naenda napiga story na mshukuru Mungu, nikisema naondoka, na hapana babu siondoke. Tumetenga chungu cha ugali. Subiri kabisa. Kumbe wamezunguka nyuma, hawana mboga, wamechuma maembe, wamekatakata, wamechemsha, wametia na chumvi. Nilipotia tonge kwenye lile bakuli kuweka huku, ugwadu huo. Kusema asanteni jamani, Mungu awabariki, haviwezekani kwa sababu na wao wanakula. Ikabidi nivumilie, nikiangalia na vitoto vidogo kama haka. Nikavumilia, nikaendelea. Nilivyotoka hapo nikaenda kumwambia mke wangu, yule mama anahitaji kusaidiwa, maana alikuwa amefiwa na mume tayari. Na yule mama alikuja kuokoka kwangu baada ya kuwa mume amefariki. Na aliyeshiriki kumuua msichana wa kazi humo ndani, alikaleta kafanya kazi kachawi. Mpaka leo yule mama alishaondoka kwangu hasari. Kwa mara ya mwisho kabisa Mungu alinituma, nenda umwambie arudi kanisani maana ni mtoto wako. Nikaenda. Nilipofika nimemwambia, nasema nilikuona wiki mbili zilizopita kwenye ndoto, nikaona tena unanikuta kazini unaongea na bosi wangu, nikageuka nikakupa kisogo. Nikamwambia sasa usinipe kisogo, nigeukie kabisa urudi tuambatane. Yule dada amekataa, maisha anayoyajua ni aibu, anayoishi ni aibu. Yule mama nikamwambia mke wangu tumuunganishe kwenye familia yetu, tukilala njaa tujue na wao siku hiyo wamelala, chochote tunachokula na wao wale hicho. Mwanaume nikaingia vichakani kutafuta vibarua. Kuna mama mmoja miezi miwili iliyopita nilikuwa namkumbusha, unakumbuka tumewahi kugombania jembe mimi na wewe, unipe nikulimie, unipe chakula nikale nyumbani na watoto. Anasema mtumishi, nakumbuka. Nakwambia hivi, nilianza kutembea mitaani natafuta vibarua. Nilimkuta mama nalimalima na palilia kunde. Nikasema mama, nyumbani njaa inaangamia, naomba unipe nipalimelime hapa, unipe chochote nikale na watoto. Mama alikataa, nikakamata jembe. Gombania jembe, nipe, siwezi, nipe. Akasema sasa sikiliza, nimepanga leo ukale shilingi, mimi nile shilingi 5,000. Je, inakutosha? Nikasema inatosha. Akanipa eneo lingine, akanionyesha, tukaelewana 15, nikapalima. Na nilikuwa nalima naangalia huku na huku, asitokee mpendwa naye nijua, asije akanisema kama mimi ni mchungaji. Unajua kuna mahali pengine wakisikia ni mchungaji hata kazi hawakupi. Jamani, muwape tu, inasaidia. Sasa kama mshirika haleti chakula, mchungaji ataishije? Japokuwa kuna mahali pengine wakisema mpendwa mchungaji, ni kama wanakuharibia. Sasa Nilikuwa nakopa, naenda dukani, mpendwa, naomba unisaidie unga kilo moja. Wengine wanasema mtumishi, kilo moja si nikupe kilo 3? Ah, lete kilo hiyo. Kilo moja najua kesho nitakuwa nimepata hela hiyo. Nilikuwa sikopi zaidi ya 3,000. Sasa mtu ana uwezo wa kupata 5,000, unaenda unakopa 20,000. Utazitoa wapi za kulipa? Utazitoa wapi? Unaenda kausha damu na inakukausha kweli kweli. Usiwe na tamaa na vitu vilivyopita uwezo wa maisha yako. Fuatilia vitu vilivyo chini ya uwezo wako. Kama ni kukopa, kopa kinachokidhi mahitaji yako ya siku hiyo. Kesho itajisumbukia yenyewe. Ilitokea siku moja hali ikawa tete. Mke wangu akasema, sasa leo chakula hamna, ulete chakula. Wewe si ndo baba, mboga hiyo hapo, lakini chakula hamna. Na ni saa 2 ya usiku, swala imeshaanza ile ya saa 2, swala. Nikaangalia huko nadaiwa, duka lile nadaiwa, kule nadaiwa, huko nadaiwa. Nilitoka taratibu, nikaanza maombi barabarani. Nikasema, Mungu, sipendi nikakope kule wala kule wala kule. Hivi niko nazunguka zunguka zangu tu, nafika stendi kule nageuka narudi hivi. Naomba kwa mzunguko huu uwe umeshanipa chakula nikale na watoto. Marufuku kukopa, marufuku kulala njaa. Nikatembea, ni usiku. Hivi wewe ulishawahi kuona mtu anaokota hela usiku? Tena hakuna taa. Nasikia kanoti kwenye mguu wangu sha. Kuinama kukachukua, nasikia yeye ni hela. Nikaendaenda mpaka kwenye mataa, nikakafanya hivi. Nikasiku hiyo hiyo, kesho itajisumbukia yenyewe. Unajua wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa okoteni vya leo leo, msiende kuweka akiba. Wao wanaweka tamaa kwamba haya yote kesho visipokuja. Yaani imani hapa haijaanza leo. Wanaokota wanajaza, kesho wanakuta vimeoza. Mimi nikapewa kasiku hiyo hiyo, nikamshukuru Mungu, nikasema asante kwa hii. Nikakata kona, nikarudi, nikakawakilisha kwa mke wangu. Sikumwambia kametoka wapi na wala hakunihoji. Akaenda kanunua unga, mimi nikaenda kuusubiria nikiwa huko ndani. Kesho naenda kanisani kwenye kuagana na washirika, naona kuna mama mmoja anakuja ananiaga, kwa heri mtumishi, Mungu akubariki. Nasikia kuna kakita naweka mkononi kwangu. Kwenda kukaangalia naona ameniwekea ka 5,000. Sasa huu ni muujiza. Hivyo ndivyo tulivyokuwa tunaishi. Hatukuwahi kuwa na madeni yanayotugharikisha. Ninakwambia kwa habari ya madeni, wengine wanakimbia hata duka, anahama duka lingine kisa anadaiwa. Aliyenijengea madhabahu ninayoitumia mpaka sasa hivi, nilienda nikamwambia, mpendwa, tuko tunahamia Msumi kwenye huduma, naomba angalau niwezeshe, unikopeshe hata ka 50,000 nikimbie nako niwe napata angalau kidogo kidogo. Na 50,000 una uwezo kweli wa kuilipa? Nikasema, mpendwa, nitakimbia tu ndani ya wiki moja nitakurudishia 50 yako. Akasema chukua. Nilivyokachukua kale ka 50, mzigo wa kwanza ukafia na hapo hapo. Sikupata. Mara ya kwanza nimeuza 8,000, mara ya pili vilivyobaki vyote nikatumia, maana vilikuwa ni vitu vinavyotumiwa, tukatumia vyote, nikabaki mimi kama mimi. Na yule mpendwa akakaa kimya. Nikawa kila nikiingia kwenye maombi nasema, Mungu, naomba usije kunikutanisha naye yule bwana nikiwa sina hela yake. Na mbana Mungu nasema, Mungu, kumbe mambo mengine hata wewe unashiriki kuyasababisha. Ninajua kabisa kwamba asiye haki ukopa wala halipi, na mimi ni mwenye haki mbele zako na nimekopa. Yule bwana ananitafsirije? Mbona watu wengi wanalalamika kwamba wachungaji ni matapeli, na mimi kweli unaniingiza kwenye grupu hilo?
Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nikienda mjini nikimwona pale Mikocheni nakatiza na kula kona, lakini nikirudi ninabanana na Mungu wangu. Siku ya siku alitokea mshirika akaja na fungu la kumi 50,000 kwenye bahasha. Mtumishi, nimeleta fungu la kumi uniombee. Naifungua naona ni 50,000. Kasa hii hata mke wangu simwambii, maana hii siyo yangu. Nakwambia hivi, niliibeba kwenye bahasha vile vile ilivyo miaka 3. Wengine wanapotezea kwamba alishasahau, kwa hiyo hii ni yangu tu. Alishasahau. Mimi hata shilingi 1,000 sisahau. Wanaonidhulumu wote nawaambia kwamba fulani nimemchunia tu, lakini namkumbuka. Wao wanajizima data, wanajipoteza miezi 3. Haonekani. Baada ya miezi 3 namuona huyu hapa amekuja. Anaanza kuzoea, nanunua kidogo kidogo, matokeo yake mnakuwa marafiki tena. Anajua ulishasahau, kumbe umeamua tu kuiminya. Isiendelee. Maana ukifuatilia utampoteza hata yeye mwenyewe. Sasa deni halisahauliwi. Mimi kuna jamaa kila tukikutana alikuwa anafunga breki kwenye pikipiki yake. Bro, habari ya asubuhi bro. Ah, nzuri. Hivi kweli kuna siku ulikuja kununua mchele, ukanunua na mshumaa, ukanunua na kile na kile, ikabaki 50. Hivi kweli uliwahi kuiwakilisha kwa mke wangu? Ah, kwa kweli jirani yangu sijawakilisha. Shilingi 50 kutoka 150. Kila tukikutana, na ana duka kubwa la mamilioni. Kila tukikutana na niuliza 50. Nakumbuka siku naipeleka dukani kwake, nilipewa zawadi ya mchele kilo 1 kwa jamaa niliyemkuta pale. Nikakabeba kama kalivyo kale kagorori. Nikasema, mpendwa, nimekuja kulipa hela yako. Ngapi bro? Nikasema ile 50. Ah, umefanya vizuri sana. Nikamkabidhi. Jamaa kashtuka niliyemkuta pale. Unasemaje? Nikasema nimekuja kulipa deni shilingi 50. 50. Kama hii. Nikasema kama hii. Akasema yani huyu zawadi yake, tuzo pointi yake, mpe kilo 1 ya mchele wa 2500. Akanywe chai huko. Nikapimiwa kilo 1 ya mchele, nikaondoka naye. 50. Sasa fikiria kama mtu hawezi kusahau 50. Hivi unafikiri 5000 atasahau? Ni sawa na kipofu asiyeona, anahisi wote hawaoni. Mahali popote anajisaidia tu, si haoni, anajisaidia tu. Watu wanachagua, kwani yule naye vipi? Hamna, haoni. Sasa anahisi vile asivyoona, wengine wote hawaoni. Bwana Yesu asifiwe. Asiye haki hukopa wala halipi. Sasa Wapentekoste tunajizima data sana sana, tusiwe hivyo, na wala Roho Mtakatifu hapendi kuona tunadaiwa daiwa. Biblia inatukatalia kwamba tusiwe kwazo la namna yoyote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Tunajikuta tumeijaza marawama huko. Kwa sehemu nyingine wakisikia Bwana sifiwe mpendwa, wanashtuka, wanasema mpendwa yuko wapi? Huyu naye ni mpendwa. Kwani unafikiri kinachotufanya tusihubiri injili za mitaani, tusiziweze ni nini? Si tuna makando kando mengi tu huko. Unafikiri tungekuwa tumenyoka muda wote? Kwani kuna ambaye wengine wangekuwa wanakuja bila hata kuambiwa. Hey, sisi wenyewe tumekuwa watu wa vituko, watu wa matukio. Kwa hiyo hata wakishtuka kwamba Bwana asifiwe mpendwa, wanashtuka. Mpendwa yuko wapi? Ni changamoto kubwa sana. Kwa unakuta hata nikikukuta lolote, hakuna hata wa kugombelezea. Nani? Kila mtu anavuna alichopanda. Amepatwa na mwenzangu kilichomkuta. Amevuna.
Yaani wanachoishia kusema ni amevuna. Malipo ni hapa hapa. Mpendwa, malipo ni hapa. Unaona tena wanaambizana mitaani, unakuta tu vikundi vikundi. Kilichomkuta jamaa. Hata mimi. Alikuwa ni tishio. Sasa na yeye kimemkuta sasa. Kwa hiyo hata wanaokuja kukupa pole ni kama wanakuja kuhakikisha ni kweli nilichoambiwa. Hakuna hata wakulia. Kweli nilichoambiwa ni kweli. Anasema bali mwenye haki hufadhili hukirimu. Bali mwenye haki hufadhili hukirimu. Kufadhili ni kuwezesha. Kukirimu ni ukarimu, ni kujishusha, ni kusikiliza changamoto za watu. Kusikiliza. Juzi nilikuwa naongea na wale watoto wa shule. Wakati naongea nao kuna kipengele nikawaambia kwamba zamani ukipeleka changamoto yako kwa mtu ili aipokee kwa hofu na kwa unyenyekevu mkubwa aweze kukusaidia, mtu alikuwa anavaa marapurapu. Unaenda umevaa marapurapu, unaenda huko ovyo ovyo, nyanga nyanga, wakati mwingine peku peku, ili ajue kwamba kweli jamaa amepigika. Ukifika pale hata kiti unakinyanyapaa, unasema kaa hapo, unakaa unasaa hapa hapa panatosha, yani unajikataa kabisa. Hata kwenye kuongea hata sauti haitoki. Na unapotoa shida zako mtu anasikitika, anasema ai, halafu anakupa hamasa ya kuendelea kufunguka. Unasema na hiki tena, na hiki nacho kikani, Mungu wangu, pole mwanangu, pole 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 baba, pole mama. Na hiki nacho na hilo tena, Mungu wangu. Unaona najipangusa na machozi. Yaani watu wa kale, watu wa huko nyuma walikuwa ni watu wazuri sana. Walikuwa ni watu waliojaa hofu ya Mungu hata kama hawasali. Wakati mwingine hofu ya Mungu ilitawala kila kona. Mtu ulikuwa akitoka hapo anaitisha kikao, jamani kuna mpendwa, yaani kama kuna vya kukusaidia vya haraka haraka anakupa na sasa nenda kidogo angalau kwa leo na kesho usurvive angalau ndani ya siku mbili tatu, lakini ngoja nitalitendea kazi mwanangu. Unasawa sawa mama, sawa baba, unaenda anabaki anahangaika, anasema Mungu, huyu mtu tumsaidieje? Wanakusaidia. Wakimaliza kukusaidia unajisikia kweli nina watu. Hata siku nyingine unafunguka kurudi, unasema kweli ngoja nirudi. Wale ni wakarimu sana. Unarudi. Nikawaambia wale watoto nikasema, lakini nyakati za leo twende tukiwa na uhitaji, tukiwa watu wawili, wewe uvae marapurapu yako na mimi nipige suti, halafu wote uhitaji wetu ni wa aina moja. Tuingie ofisini au nyumbani kwa mtu, tutoe hoja zetu. Wewe ujiweke kama wa zamani, uwe ukae chini na uongee, sauti haitoki kabisa kama umebanwa na mlango. Mimi niwe natoa sauti yangu nzito, na wote tutoe hoja ya namna moja. Utashangaa jamani, sasa wewe nani? Hivi mlipoenda kununua chapati na ile sukari kuna chanji ilibaki? Ilibaki 500, mpeni huyo aondoke. Utapewa 500 na utaenda. Lakini mimi niliyevaa suti tutakaa mezani. Nitaanza kusikilizwa, he mpendwa, niambie wewe ni. Maana yule wa marapurapu anafananishwa na wale ombaomba saidia maskini wa mitaani, kwamba huyu ni saidia maskini, wale wanaombaomba. Lakini mimi tutakaa, tutazungumza, nitakayopewa ndapewa noti nzito, wakati mwingine sio moja au mbili, zitazidi, maana nimevaa suti. Na wakati mwingine nitaambiwa tutaendelea kuangalia. Ila wa 500, kuna mwingine akipewa anachanganyikiwa na kurupuka, haamini alichokipewa. Akifika mbele anaiangalia, anatikisa kichwa, ambayo hata haiwezi kununua chai kwa mama ntilie. Wewe unafikiri una njaa ya siku mbili, hujara, 500 itakusaidia nini? Wewe ukitaka kujua kuna watu wanaokula, peleka ugali site.
Kwa wabeba zege. Mimi nasema watu wa Dar es Salaam wanajifanya hawali. Aka kaugali kama mantilie kweli umeshinda kwenye zege. Unakula kabukujero, kumbe wanabana bajeti. Lakini ukienda kijijini, kwa sisi ambao tumeona kijijini mtu anafyatua tofali, ugali unaweka kichuguu na unaisha. Wakati mwingine mnapokezana na mama, mnasema ngoja nisonge mimi huo ugali. Unaugeuza mpaka mbavu zinauma. Na unaowapikia ni wanaume watatu tu. Kwa hiyo mwenye haki hufadhili, hukirimu. Mtu mwenye haki anapofadhili, wakati mwingine hata matangazo hayaonekani. Yaani umetoka kuwezesha, halafu aenda anasema sema kwamba walikuwa wamepigika wasingeniona, ingekuwa shida sana. Yaani kama Mungu tamenipitisha kwa nimekuta baba miayo, baba miayo, watoto wanalia, nimewawezesha sana. Huyo sio mwenye haki. Mwenye haki afanyagi hivyo. Mwenye haki akiwezesha, akitoa ufadhili wake, watu wanaona vitu vina maisha mtu yanabadilika. Unashangaa, mpendwa, tofali bei gani? Tofali ni bei kadhaa, niletee matofali 500 nyumbani. Watu wanaanza kushangaa, kwani naye vimetoka wapi tena? Mbona mambo yanabadilika badilika? Kuna mfadhili yupo. Fulani naye watoto naona wanakuja kuchukuliwa na gari, wanapelekwa shule. Naona hata nguo wameshonesha kabisa za shule. Wewe muongo wewe. Je, uwezo huo ameutoa wapi wa kuwasomesha watu waende na gari? Fulani huyu huyu ninayemjua. Bwana, mimi usinibishie, si fulani yule nimemuona amechukuliwa na gari ameondoka. Anaanza wewe bwana acha. Kuna mfadhili tena hayuko mbali, hapo hapo karibu. Anafanya vitu kimya kimya. Na wanaovijua ni wanaosaidiwa, ni wanaowezeshwa. Wewe wasio haki huko duniani, hujawahi kuona ni kiongozi wa mahali fulani, kaeneo fulani huko duniani huko, mifuko 10 tu ya simenti tayari inatangazwa kwenye TV. Na fulani amewezesha mifuko 10 ya simenti kwa ajili ya kujenga ofisi ya shule ya walimu. Tena mifuko 10 yenyewe hata haimalizi ujenzi. Na fulani naye ametoa nondo 5. Vinatangazwa kwenye vyombo vya habari. Nondo 5 na mifuko 10 ya simenti. Kwani sisi kwenye makanisa tunatoa vingapi? Mbona hatuvitangazi? Na wanatangaza ili weje? Waendelee kutengeneza kibali. Biblia inatuambia Mungu akamwambia Kaini kwamba kama ukitenda mema hutapata kibali. Yaani ukitenda mema hata usipotangaza kwenye ma TV, hata usipotangaza kwenye maredio, ule wema wako ule unajitangaza wenyewe. Yesu alikataa wema, akawabembelezea wema wakaukataa, lakini mwisho wa siku wanasema hakika huyu mtu alikuwa ni mtu mwema. Kuna wakati nafika hatua wanakubali kwamba hakika huyu mtu alikuwa ni mtu mwema. Hata usipokwenda kwenye ma TV, hata usipokwenda kwenye maredio, wema unajitangaza wenyewe mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hufadhili, mtu mwenye haki anafadhili, anawezesha. Watu wanashangaa mtu fulani aliyekuwa chini maisha yanaenda. Mtu fulani aliyekuwa chini anaona vitu vinafanyika. Wanajiuliza kwani lijamaa lenyewe linazipata wapi? Kuna mtu anachochea huko nyuma. Kuna mtu anachochea, na hasemi. Ukiona mtu anatoka kuwezesha anasema sema, huyo mtu sio mwenye haki. Sio mwenye haki. Mtu mwenye haki hasemi. Unatoa nyanya za 300 na kitunguu cha 100 na kilo 1 ya unga. Baada ya kawiki kamoja unaanza kumkandakanda mikono kwamba kidogo kanyamanyama kamekuja. Kwa hiyo hiyo ulioitoa hiyo hiyo ndio imeleta mwili. Mpendwa, kidogo Kidogo mwili naona hata blouse kama inaanza kukushikashika. Nyanya za 300, kitunguu cha 100 na kilo 1 ya unga ambayo hata walipokula hawakushiba. Unaanza kudhihaki mtu kwamba kidogo kamwili kanarudi. Wewe unafikiri mtu mpaka ale anenepe, kwa sababu mwili kuchipuka ni kama vitu vingine.